Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitapika chakula kwa ajili ya watoto 100 kwa kutumia shilingi 88,000 za Kitanzania, nikiwa nimebudget kwamba kila mtoto mmoja nitumie 880. Chakula nitakachoandalia ni wali, mboga za majani, soya iliyotayarishwa pamoja na tunda. Tutaenda sokoni kununua vitu ambavyo tutanunua mchele tutanunua kilo 15, tutanunua pia na mboga za majani, nimenunua mafungu 6, nimenunua na mafuta lita 1.5, vitunguu maji vya 2000, karoti na hoho za 2000, nyanya za 1000, nikanunua na nazi ya 2000, tikiti la 1500, chumvi pakiti moja ya shilingi 500, mkaa nilitumia wa 8000. Kwa jumla nimetumia 88,000 za Kitanzania. Kwa hiyo gharama niliyotumia kuwapikia watoto 100 nimetumia 88,000 ya Kitanzania, nikimaanisha kwamba kila mtoto nimembajetia shilingi 880. Kitu cha kwanza tutaanza kuandaa kama mlivyoona hapo, mchele tumeshachambua vizuri, tutaweka sufuria jikoni, tutaweka maji, tutasubiria yachemke kwa ajili ya kwanza kupika wali. Sufuria ya pili nitaweka jikoni, tena jikoni nitatumia majiko mawili. Kwa sufuria ya pili nitaweka jikoni, nitaweka mafuta. Baada ya hapo nitaweka kitunguu. Hii sufuria tunapikia mboga za majani. Utaweka kitunguu maji, utakikaanga vizuri mpaka pale kitakapolainika vizuri, alafu nitaweka karoti. Utaendelea kuchanganya vizuri, zijikaange vizuri. Tunapika tu kama tunavyopikaga tu mboga za majani za nyumbani. Utaendelea kukaanga vizuri, alafu utaweka nyanya. Nimeweka nyanya kidogo tu. Okay. Utaendelea kuiacha ijikaange tena vizuri mpaka pale nyanya itakapolainika. Nyanya ikishalainika kama mnavyoona hivyo vizuri, kinachofuata tutaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Kisha unapima chumvi vizuri, unaonja, kama itakuwa imepelea utaongezea. Baada ya hapo nikaeka mboga za majani. Mboga nilotumia ndio hiyo hapo, spinach. Kwa hiyo nikaiweka vizuri, nikaigeuza. Spinach nilitumia mafungu 6, kila fungu lilikuwa shilingi 500. Na ilikuwa imejaa kama mlivyoona hapo sokoni. Okay. Mboga ya majani haichukui muda, ukichanganya tu vizuri, ukaiacha kidogo tu jikoni na kwa mboga imeshaiva. Kama mnavyoona hapo, tumeenda kuangalia sufuria ya maji ya wali, maji yameshapata moto, kinachofuata tutaweka chumvi. Ukiona imepelea utaongezea tena chumvi. Baada ya hapo tutaweka mafuta. Mafuta nimetumia robo tatu ya lita moja. By then nilikuwa na mpishi ambaye anapikia kwenye mgahawa, kwa hiyo alikuwa ananielekeza pia. Ananielekeza na pia alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo mafuta tumetumia robo tatu. Baada ya hapo tutaweka sasa mchele ambao tuliushauchambua, tukaupeta vizuri, tukauosha. Kwa tutaweka mchele, na mchele nimetumia kilo 15 na kila kilo moja ilikuwa 2000. Nilienda kununua mashineni kabisa kule ndani. Baada hapo utafunikia. Baada ya kufunikia wali, tutaanza sasa kwa kuandaa soyalishe iliyotayarishwa. Kwenye sufuria utaweka mafuta, yakishapata moto utaweka kitunguu maji. Utakikaanga vizuri mpaka pale kitakapolainika na kwa kupata kirangi fulani hivi cha golden brown, lakini kishalainika tu iko tayari, tunaweza tukaendelea. Kwenye sufuria wakati vitunguu vinaendelea kulainika, sasa kwenye sufuria hiyo ya maji nikaeka ile soyalishe iliyo tayari. Nimeiweka tu kwenye maji, sikuwa kama nimeisuza, hapana, niliweka tu kwenye maji ili lainike kidogo, kwa sababu tunapika napika na andaa nyingi, kilo 3. Baada ya kuweka kitunguu maji, nikaeka carrot, nikaeka na nyanya. Utavikaanga hivi vitu vyote mpaka pale vitakapolainika vizuri. Alafu nikaweka na chumvi. Kama kuna kiungo chochote unapendelea, unaweza ukaweka wakati huu.
Baada ya hapo sasa nitaweka soyalishe ile iliyo tayari.
Inaweza change. Bora tu tuambie.
Nitachanganya vizuri pamoja na hivyo viungo na hiyo nyanya, karoti na kitunguu, utaichanganya vizuri. Baada ya hapo nikaweka nazi, ile tui la pili la nazi. Nilitumia nazi hii ya kukuna, nikaweka tui la pili. Nachungulia wali kama mnavyoona, wali unaendelea kuiva vizuri. Kwa kinachofuata nitabadilisha sufuria kwa sababu kama mnavyoona soya pia inavimba. Inavimba kama hivyo. Kwa hiyo nitabadilisha sufuria ili niweze sasa kupika vizuri zaidi.
Na hiyo change pia.
Baada ya hapo kama mnavyoona nimeweka sufuria ambayo ni kubwa zaidi, kwa hiyo tunaweza tukaendelea sasa na pishi letu. Kama unaona inakaukia unaweza kuongeza maji. Niliongeza maji kwa sababu nilikuwa nataka pia kuwe kuna kamchuzi. Kwa hapo niliongezea maji kabla sijaweka ile tui la kwanza la nazi. Kachanganya vizuri nikafunikia. Tafunikia kwa muda kama mpaka pale itakapoanza kuchemka. Sasa kama unavyoona wali tumeufunikia vizuri na huku soyalishe yetu inaendelea kuchemka. Baada ya kama muda ikishachemka vizuri, sasa tutaweka ile tui la nazi, tui zito. Utachanganya vizuri kama hivyo. Unaona inavyochemka. Wali nao uko tayari. Kama mnavyoona wali hapo uko tayari. Soyalishe nayo iko tayari. Baada hapo takatakata na tikiti kwa sababu tutakula na tikiti. Tikiti kwa moja na moja nilinunua lote 1500. Naanza kupakua sasa wali. Kwa hiyo hichi ndo chakula nilichokiandaa kwa ajili ya watoto 100 kwa shilingi 88,000 za Kitanzania. Kama unahitaji soyalishe hii iliyo tayari, unaweza ukawasiliana na namba ya simu ambayo nitaiweka chini hapo kwenye description box. Unaweza ukawasiliana naye ukasema ni kilo ngapi unahitaji na utatumiwa popote pale ulipo Tanzania. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.